The Globe Documentary. Kwa kawaida jamii ya nyoka hutazamwa hatari kubwa sana kwa binadamu. Katika Biblia Takatifu inasema Mwenyezi Mungu alimlaani nyoka kwa kutambaa chini ya ardhi bila miguu na kula mavumbi. Mara nyingine hata katika jamii huwa na imani potovu kuwa uchawi baadhi ya jamii za Kiafrika hutokana na nyoka. Nyoka ni kiumbe anayekuwa juu ya orodha ya mambo makuu ambayo mtu kwa kawaida anaogopa maishani mwake. Maelfu ya watu duniani hufariki kutokana na sumu kali ya nyoka baada ya kuumwa kila mwaka, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani linasema hivyo. Nyoka wanaweza kutambaa juu na hata chini ya mawe, kwenye miti na majengo. Nyoka kwenye maisha yake hupenda kujificha ardhini. Ni rahisi kwao kujificha chini ya vichaka na vigumu kutambaa chini ya mawe madogo kwenye bustani. Iwapo nyoka huzaa watoto au hutaga mayai, kawaida anapojifungua huondokea watoto na kuwaacha kivyao. Iwapo utamuona nyoka mkubwa karibu na mdogo, basi hiyo huenda ikakuwa ni sadfa tu. Wao hutawanyika punde wanapojifungua tu. Kawaida watu ambao hawajawahi kumguza nyoka hudhani kwamba wanyama hao huteleza. Ukiwa hujawahi kumguza, ngozi ya nyoka huonekana kuwa kavu, lakini kwa kuiguza ni nyororo sana. Nyoka wanaogopa binadamu zaidi ya binadamu wanavyomwogopa. Kwa kawaida huwa wana haya au aibu sana, na iwapo wangekuwa na nafasi anaweza kutoroka asionekane kamwe. Na iwapo tu amekwama au ametishiwa, kama ilivyo kwa kiumbe chochote kile, nyoka hushambulia kwa kujilinda mwenyewe. Lakini mara nyingi baadhi huona afadhali kutoroka kuliko kushambuliwa. Licha ya kwamba reptilia wengi hutaga mayai, sio nyoka wote wanaotaga. Baadhi ya nyoka kama wa aina ya ijulikanayo kama Oriental Vine huzaa nyoka wadogo kama wafanyavyo binadamu. Nyoka huishi katika mazingira tofauti ikiwemo vichaka, jangwani na hata ndani ya maji. Hutumia ulimi wao kumnusa adui kabla ya kushambuliwa. Nyoka huwa na urefu wa kati ya sentimita 10 mpaka mita 7 aina ya chatu. Je, unafahamu kwamba kuna zaidi ya aina 3,000 za nyoka duniani kote? Kati yao 375 wana sumu, tena sumu kali sana. Nchini Australia kuna aina 140 za nyoka na aina 100 huwa na sumu. Nyoka mwenye sumu Chatu ni spishi za nyoka katika jenasi ya Python wa familia Pythonidae. Kwa sababu hawana sumu, lazima waue mawindo yao kwa njia nyingine tu. Kwa hivyo huzongomea mwili wao kuzunguka ili wazuie mawindo asipumue mpaka afe. Halafu humumeza mzima mzima. Kwa kawaida chatu ni miongoni mwa majoka makubwa sana ambayo hupata mawindo yake kwa kuvinzia au kutenga katika njia wapitao mawindo. Chatu hukamata wanyama wadogo kiasi kama vile panya, sungura, kanga, mbwa, mbuzi na wengine wengi. Spishi kubwa kama chatu kaskazini zinaweza kumeza ndama wa wanyama wakubwa kama vile swara, nyumbu, povu, kondoo na ng'ombe. Na cha kushangaza zaidi mno, hata binadamu watoto wake wanawala, lakini kwa nadra tu. Hivyo kiumbe huyo ni hatari sana kwa maisha ya viumbe hai wengine. Chatu kulingana na maumbile yao, wapo wa aina kuu mbili, yaani wembamba na wanene. Chatu wembamba mara nyingi hupatikana hasa katika maeneo ya milimani na chatu wanene hupatikana na hupendelea kuishi hasa katika maeneo ya bondeni. Ni vipi hapo ulipo unajiuliza maswali kuwa nyoka wakipatana vurugu au gumzo? Hapana. Hao pia ni jamii kama sisi tufanyavyo sisi binadamu.
Huenda ukatembelea maeneo fulani ngeni kwako huko ukakutana na watu tofauti. Mienendo hiyo ya kuinteract na watu usiowajua na kujenga urafiki polepole. Basi pia wanyama nyoka huwa hivyo wakiwa kwenye mazingira yao tofauti, na pia huwa wakitembea misitu tofauti tofauti. Nitazidi kukuangazia na kukuletea historia pana zaidi kutokana na historia ya nyoka, ikiwemo na historia zingine nyingi ambavyo nimezielezea hapo kwenye story kwenye The Globe Documentary. Naitwa Kevin Wekesa, mwandishi na msimulizi wa simulizi hii. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. Asante.